Na mtazamaji, tudunde dunde viwanjani sasa. Kocha mzoefu Jacob Ghost Mulee ameteuliwa kuwa kocha mpya wa timu ya soka ya taifa ya soka Harambee Stars kwa mkataba wa miaka 3. Mulee aliyeifunza Stars mara ya mwisho mwaka 2004 amechukua nafasi ya Francis Kimanzi aliyeondoka timuni pamoja na naibu wake Zedekia Zico Otieno baada ya makubaliano na shirikisho la soka humu nchini FKF.
Kocha huyo ambaye awali aliifunza Tusker FC alizinduliwa rasmi leo na kurejea timuni baada ya kipindi kirefu. Hii itakuwa mara ya tano kwa Mulee kuifunza Stars baada ya kuiongoza timu hiyo baina ya mwaka 2003 na 2004, huku timu ikifuzu kwa kombe la bara Afrika ambalo liliandaliwa jijini Tunis nchini Tunisia. Mulee amechukua nafasi ya Francis Kimanzi aliyeondoka timuni pamoja na naibu wake Zedekiah Zico Otieno baada ya makubaliano na shirikisho la soka humu nchini FKF.
And our main aim is to work to find qualification for AFCON and at least to move from the group, the initial group of the World Cup qualification, to the second tier group for Qatar 2022. He's Kenyan, he knows Kenyan football, he has been there, he has done it.
I believe that with the team that I saw against Zambia, the team that has played the first two games, there is every possibility that we can be able to go back to the African Cup of Nations. And the long-term plan, of course, we talk about it, but at the moment, the focus is on the coming game against Komoro because that is what many of you call dead rubber.
Jukumu lake la kwanza litakuwa kuiandaa Harambee Stars kwa mechi mbili za kufuzu kwa kombe la bara Afrika mwaka 2021 dhidi ya Comoros. Aidha, Mulee anatarajiwa kuitaja kamati ya ushauri katika kipindi cha siku 2 zijazo. Karanja David, Darubini Michezo.
Kocha wa Bayern Munich Hansi Flick amesema itakuwa vigumu kufikia mafanikio ya msimu uliopita wanapojiandaa kutetea taji ya ligi ya kilabu bingwa barani Ulaya. Bayern itachuana na Atletico Madrid leo usiku kwenye mechi yao ya kwanza ya kundi A. Kwa haya na mengineyo, ifuatayo ni ratiba ya michuano ya ligi ya klabu bingwa barani Ulaya.